Rebecca Miano huenda akawa mwanasheria mkuu wa kwanza wa kike nchini endapo bunge litamuidhinisha kwa wadhifa huo.
Na uteuzi wake kama mwanasheria pia ukifungua ukurasa wa kuzidi kupiga jeki uongozi wa kike kwenye fani za kisheria.
Na endapo ataidhinishwa na bunge kwa wadhifa huo, Miano atajiunga na Martha Koome na kikosi chake katika idara ya mahakama na hata nguvu kazi mpya Faith Odhiambo anayeongoza chama cha wanasheria nchini LSK.
Na Brenda Wanga na taarifa hii kwa kina.
Alikuwa mmoja kati ya mawaziri sita waliopewa nafasi nyingine kuhudumu katika baraza la mawaziri takriban wiki moja baada ya baraza jima la mawaziri la kwanza la Kenya Kwanza kuvunjiliwa mbali.
Attorney General Rebecca Miano.
Because I know their policies, I will check how they have worked, and then come with the ideas, and based on the experience of what I have handled, be able to strengthen that.
Kurudi kwake katika baraza la mawaziri endapo kutaidhinishwa na bunge la kitaifa kunamuweka katika nafasi ya kuandika historia kama mwanasheria mkuu wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Kenya. Kwa Miano, hii itakuwa nafasi yake ya tatu katika nyadhifa tofauti kwenye baraza la mawaziri la Rais Ruto. Mara ya kwanza alijiunga na baraza la mawaziri kama waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo kame kabla ya kuhamishwa kwenye Wizara ya Biashara na Ustawishaji wa Viwanda. Kabla ya uteuzi wake katika baraza la mawaziri, Miano ambaye amekuwa wakili tayari alikuwa ameshapamba moto kama mkurugenzi mkuu wa kwanza mwanamke, mtendaji mkuu wa kampuni ya KenGen, jukumu aliloshikilia kwa miaka 5 kabla kuingia kwenye baraza la mawaziri. Ikiwa bunge la kitaifa litaidhinisha uteuzi wake, atakuwa mwanasheria mkuu wa 9 tangu uhuru wa Kenya. Lakini kupaa kwake katika afisi hiyo kutakuwa muhimu kwa njia zaidi ya moja. Atajiunga na mababe wengine wa kike kwenye sekta ya sheria. Endapo ataidhinishwa kuwa mshauri mkuu wa serikali, ataungana na wanawake wengine wanaoshikilia nyadhifa kuu za kisheria nchini katika idara ya mahakama. Atakuwa akifanya kazi kwa karibu na jaji mkuu Martha Koome ambaye pia ni mwanamke wa kwanza kushikilia nafasi hiyo. Hapa pia akiungana na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu pamoja na Winfrida Mokaya Boyani ambaye anahudumu kama msajili mkuu wa mahakama. Kwa upande mwingine, Miano pia atatangamana na rais wa kwanza mwanamke wa chama cha mawakili LSK Faith Odhiambo endapo bunge litampa ndio kutoa rasmi nafasi ya mtangulizi wake Justin Muturi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.